Vijana mlioandaliwa.
Vijana hawa wanaonyesha ukakamavu wa kupiga kwata, ikiashiria umaridadi wa kikosi cha jeshi 821 KJ Bulombora. Haya yanajiri wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya kuundwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi cha 821 KJ Bulombora, ambapo naibu kamanda kikosi cha jeshi 24 Meja Heri Mbuma anaeleza JKT kuwa chombo imara cha kusaidia vijana wa kulitumikia taifa.
Kwanza kuna swala la amani na utulivu wa taifa. Jeshi la Kujenga Taifa kama chombo kilichoundwa kwa malengo ya kufundisha malezi kwa vijana wa Tanzania, uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Kupitia ulinzi, Jeshi la Kujenga Taifa hufundisha vijana mafunzo ya awali ya kijeshi na utimamu wa mwili, ambapo baadaye vijana hao hutumiwa na vyombo vya mbalimbali vya ulinzi na usalama kama vile Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, magereza, TANAPA, polisi, uhamiaji na taasisi mbalimbali za ulinzi. Hivyo Jeshi la Kujenga Taifa kama mdau limekuwa kama chachu katika kuendeleza na kuenzi tunu ya amani na utulivu wa taifa tangu kuanzishwa kwake. Mafanikio mengine ni umoja na mshikamano wa taifa. Ni ukweli usiopingika kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ndio chombo pekee kikubwa nchini chenye kukusanya vijana toka mikoa na kona mbalimbali za nchi hii wenye sifa mbalimbali kutoka makabila mbalimbali, dini mbalimbali, elimu na kuwaleta pamoja kama nyinyi mlivyokuwepo hapa hivi leo. Mmeweza kuishi pamoja na kushirikiana katika majukumu mbalimbali kwa maelekezo ya uongozi wa kikosi ambao utawajenga kuwa na moyo wa umoja na ushirikiano. Huko ndiko kusema kwamba hiyo inapelekea umoja wa kitaifa na umoja ambao ni imara. Pia kuna swala la uzalishaji mali. Jeshi la Kujenga Taifa limejipambanua na kujidhihirisha na kudhihirishia umma wa Tanzania kuwa ni moja ya mdau mkubwa na muhimu katika uzalishaji, katika kilimo na viwanda. Eneo hili la uzalishaji, utekelezaji wake umethibitishwa kupitia Shirika la Uzalishaji Mali na Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMA JKT. Na huu ndio uthibitisho wa mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika uzalishaji mali ndani ya taifa letu la Tanzania. Uhodari na uwajibikaji katika kuchapa kazi. Jeshi la Kujenga Taifa ni moja ya chombo linalopika vijana katika uzalendo wa kuwa hodari na wawajibikaji katika kuchapa kazi bila kujali hali. Viongozi katika uhodari huo, vijana hufunzwa kupitia mafunzo ya utimamu wa mwili pamoja na kujifunza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Kama tulivyoshuhudia hii leo, vijana wakiwa imara na hodari katika onesho la kwata, ambapo inathibitisha utimamu wa mwili, na kwa upande wa uzalishaji mali ni kama tulivyojionea maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kikosini. Na ikumbukwe, utimamu wa mwili pamoja na uzalishaji mali ndio nyenzo muhimu zinazopaswa kujengwa kwa vijana ili kupelekea maendeleo ya taifa. Nitoe rai kwenu kuongeza nguvu katika kutekeleza, kusimamia na kulinda malengo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hii ina maana kwamba zingatieni sana mafunzo mnayopewa. Hii ikiwa ni pamoja na kutimiza matakwa ya kiongozi wetu wa taifa, Rais na Amiri Jeshi wa Jamhuri ya Ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.